Ni matumaini yangu kuwa mzima wa afya na kama kawaida na kusomea kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania ambako kumesheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kabisa kwa siku ya leo Jumapili tarehe 25 mwezi wa 3 2018 ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Stars ya muibua Mfaransa Simba. Na habari nyingine inasema Simba yashika Yanga pabaya. Basi kuweza kumalizia kusoma habari kwa undani zaidi katika gazeti hili, nunua gazeti lako la Mwananchi Jumapili. Na gazeti jingine, gazeti Mzalendo Jumapili ikipambwa na habari kubwa inayosema sarakasi kocha Stars zaanza. Na habari nyingine nasema kumekucha tamasha la Pasaka. Tambo yarejea kwa kishindo. Na habari nyingine nasema Ibitoke avunja ukimya. Manyika kuivuruga Yanga. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Manyika kuivuruga Yanga. Jay-Z kugeuka. Habari kamili katika ukurasa wa 30. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema wachezaji jiongezeni, asema Mkwasa. Wachezaji Stars jiongezeni. Huu ni ushauri wa kocha wa zamani wa Stars Mkwasa. Shishimbi awafagilia ajibu kesi. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na Giggs hataki Bale aondoke Real Madrid. Habari nyingine katika gazeti nasema Simba yarejea mawindoni. Ni katika michezo ile ya ligi kuu Tanzania bara. Ni gazeti Habari Leo. Na gazeti Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema viporo Simba danadana tupu. Na habari nyingine nasema hatima ya majeruhi Yanga Jumatatu na nduguze Shishimbi kutua leo. Hiyo ni timu ya DR Congo kutua leo, ndio nduguze na Shishimbi. Habari nyingine katika upande wa burudani nasema Diamond awachochea Luludiva Rich Mavoko. Na habari nyingine nasema Tanzania hoi viwango FIFA soka la wanawake. Gazeti Mtanzania Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa kabisa nasema Pluijm apania kuinyamazisha Yanga na Mfua. Pluijm apania kuinyamazisha Yanga na Mfua ni katika kombe lile la FA, mchezo utakaopigwa Aprili mosi ya 2018. Na habari nyingine nasema Ronaldo aibeba Ureno, ampoteza Salah. Na habari nyingine katika gazeti nasema Njombe Mji yalalamika ratiba dhidi ya Simba. Gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Dimba likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yawashika pabaya Wahabeshi, yawabadilishia uwanja wa machinjio. Lwandamina asema haturudi tena makosa. Lwandamina asema haturudi tena makosa. Ngoma ruksa 100% kucheza mechi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Njombe wachomoa kuvaana na Simba. Njombe wachomoa kuvaana na Simba. Taifa Stars versus DRC mechi tarehe 27 mwezi wa tarehe 27 ya mwezi huu wa 3 2018 katika uwanja wa Taifa. Na habari nyingine nasema Shilawadu ya mponza Geoffrey Mwashiuya. Neymar akabidhiwa jezi namba 10 Man United. Na habari nyingine nasema kocha ambadili namba Kwasi. Upande wa mwisho wa gazeti la Dimba unapambwa na habari kubwa inayosema huniwezi, Ronaldo amnyamazisha Salah kimaajabu. Na habari nyingine nasema Zlatan asema Beckham ndiye aliyenishauri niondoke Man United. Beki PSG amtabiria mabaya kocha wake. Hilo ni gazeti la Dimba katika ukurasa wa mwisho. Na gazeti jingine gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema baada ya mahojiano marefu wa Ethiopia wasema Shishimbi Kamusoko wanatutisha. Mfaransa Simba aanza usajili mpya na Wakongo. Na habari nyingine nasema panga kuwapitia mabeki wa Man United. Simba watenga mechi 5. Na habari nyingine nasema rekodi za Man City usipime. TFF wakana kiporo cha Simba. Hilo ni gazeti Sport Extra katika ukurasa wa mbele ikipambwa na habari kubwa hizo. Na katika upande wa nyuma au ukurasa wa mwisho Na pamoja na habari kubwa inayosema Man City yazua balaa. Ni balaa gani hilo? Basi nunua gazeti lako la Sport Extra uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Dijiki, mabeki watatu ndio mpango mzima. Na habari nyingine nasema Sanchez amepotea Man United. Sanchez amepotea Man United. Na habari nyingine nasema Mo Salah amkamata Messi. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti machache ambayo tumefanikiwa kuweza kuyapata na kukuletea hapa. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa kila siku, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zetu, na hakikisha umebonyeza kengele ili uweze kupata notification. Asante sana na Jumapili njema.